Yetu, na nikasema chai hii pia viongozi wangu pia muweze kushiriki, kwa sababu hawa watoto wote ni wanaotuhusu sisi, ni jamii yetu. Kwa hiyo sikuwa na jambo lolote kubwa sana, ila niliwiwa tuwakumbuke hawa watoto, na ninafurahi sana siku hii ya leo tena ni ya kipekee sana, kwani mkuu wetu wa wilaya naye anaenda kula chakula cha mchana na watoto yatima walioko kwenye vituo. Kwa hiyo mimi mbunge nimefanya breakfast, mkuu wa wilaya ana lunch. Kwa hiyo mnaona ni namna gani wanaMusoma tunafanya yale yanayotarajiwa kufanyika kwa wanadamu wote, ambao ndio yale kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu ya kazi na utu. Sisi ni viongozi, mmetupa dhamana, lakini lazima tutangulize utu mbele wa kuwathamini watoto wenye uhitaji. Sio kwamba walipenda wasiwe na wazazi, ila ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hata sisi tulipo hapa, yeyote anaweza akawa yatima ama akatokea akaaga dunia na mtoto wake akabaki yatima. Kwa ni waombe waheshimiwa madiwani, viongozi wangu wa chama na serikali, hili jambo pia lisio tu kwa mheshimiwa mbunge. Kwa yoyote atakayeguswa na chochote, sio lazima ufanye kikubwa sana, hata kidogo. Ukigusa yatima mmoja, hiyo ni thawabu kubwa sana. Yule mtoto akifurahi ni mibaraka kwako. Kwa tuendelee kuwafikia kwa chochote tutakachokuwa tumejaliwa nacho, ili tuweze kuendelea kuwapa faraja na waweze kuhisi kwamba na wenyewe ni watoto wana wazazi wao. Watoto wangu mlio hapa, mimi nimewaita mbunge wenu ni kwa mapenzi na hayataisha leo. Kwa lolote, kwa chochote kitakachokuwa kinawagusa, msisite kuwaambia viongozi wenu mlioko nao huko ama walezi wenu waweze kunifikishia, na mimi nitafanya kwa kadri nitakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na nikikwama nitawashirikisha. Hapa tuna watoto nadhani takriban kama 110 hivi tunao hapa. Watoto wetu watapata, kama ni msichana atapata dress ambayo ni gauni na kiatu, na mvulana atapata suruali na t-shirt yake na raba yake, ili na wenyewe leo nao wakapendeze kama sisi. Kwa wakitoka hapa wanafika nyumbani wanaoga, na wenyewe wanavaa wanapendeza, wanakaa pembeni, wanafurahia na wao sikukuu kama tunavyofurahia sisi wengine. Watoto nawapenda sana, wananchi wangu wa Musoma mjini nawapenda sana, viongozi wangu nawapenda sana sana sana, kwa sababu umeendelea kunipa ushirikiano kadri kila ninachokifanya sijawahi kukwama.
Si dhambi kuiga jambo zuri lililofanywa. Niwaombe viongozi, wadau wafanye vitu ambavyo vinavyoigusa jamii moja kwa moja, wafanye vitu ambavyo vinavyosaidia jamii, wafanye vitu ambavyo vinavyowatoa watu wenye mahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hapo ndipo tutakapopata huruma ya Mwenyezi Mungu. Baada
Kwa maana nyakati kama hizi na sisi tunakuwa tunaumia, wazazi wetu hawapo, hamna mtu wa kutuhudumia.
Kwa hiyo tunaomba na wadau wengine wenye uwezo wafanye kwa watoto hawa yatima, kwa sababu ni thawabu unazipata kwa Mwenyezi Mungu.
Wale wenye uwezo na tusiokuwa pia na uwezo, ukiwa na uwezo hata kidogo, mgawie chochote ulichonacho, usile peke yako, jirani yako akiwa amelala nje.